Unakaribishwa kutazama 1WILI TV. Asante.
Mtazamaji, tunaendelea pale pale. Baada ya kufika nyumbani, umesema ulikutana na changamoto sana hapo njiani wakati unakuja nyumbani, ukawa huoni vizuri, si ndio?
Ndio.
Sawa. Ehe, hebu tueleze vipi ile movement ya kufika nyumbani ilikuwa ikoje?
Ukweli
Mapokezi ya nyumbani.
Mama yangu nilipofika nyumbani nilifika kwa sababu jicho lilijifumba lenyewe na uwezo wa kulifumbua tena nilikosa.
Sawa sawa.
Yaani kwa kweli ni action ambayo ilitokea, siwezi nikaisolve mimi mwenyewe. Kwa hiyo jicho likawa limejifumba. Mpaka nafika nyumbani jicho langu lilikuwa limejifumba na nilivimba kuanzia maeneo haya ya jicho hapa huku puani pote mpaka kwenye nyusi, jicho langu lilivimba. Yaani huu upande wote nilikuwa nimevimba mpaka kufika nyumbani. Nilipofika nyumbani mama kwanza akaniambia kwamba hiyo sura nilokuwa nayo sio yangu. Akaniambia mbona sura yako sio hii, yaani umebadilika sana.
Akashtuka.
Yeye akashtuka, akaniambia hii sio sura yako, kwani sura yako kabisa imebadilika. Mbona sura yako yaani imekuwa kitofauti na umevimba sana. Akaniambia alikuwa tuko na katoto kadogo kadogo kangu ka mwisho kalikuwa ni kadogo.
Mama pale yani alilipokeaje baada ya kukuona?
Alivyoniona kwanza baada ya hayo maneno akawa alikuwa na kale katoto kadogo anakanyonyesha, akakashusha chini. Alikuwa amesimama amekabeba akashusha chini, hapo nikamwona tu amekaa kwenye kochi. Kainama akaanza kulia. Alikuwepo dada yangu pamoja na kaka yangu mwingine, ni mtoto wa shangazi yangu alikuwepo pale nyumbani. Akaniambia kwamba walivyoniona tu wakasema kwamba yani wakaumia. Dada yangu akaniambia, yani mdogo wangu umekuwa kipofu kabisa, yani wewe umeshakuwa kipofu, yani umekuwa chongo, hautokaa tena ukaona, mbona jicho lako limevimba afu limejifumba? Nikamwambia mimi siwezi kulifumbua.
Kwa hiyo pale yani ilivyojifumba lilifumba kabisa hivi.
Lilifumba, yani lilifumba, yani uwezo wa kufumbua nikawa nimekosa.
Yani lilifumba.
Mpaka sasa huo uwezo, yani tangia liwe hivyo naweza nikafumba hivi hata masaa na lisifumbuke. Sipepesi, sifanyaje, yani hivyo tu. Yani kama vile yani kama vile kastari fulani hivi napata. Kwa hiyo nikifumba inatokea hivyo. Basi baada ya muda kidogo,
Baada ya mama pale.
Baada ya mama pale akawa ameniambia kwamba vaa, nikabadilisha nguo zile za shule, akaniambia tuondoke tuende kanisani tukaombe. Yaani nilipofika pale mama alikuwa analia sana. Tulikuwa dada yangu yule akawa amenishika mkono huku mama akawa amenishika mkono kwa sababu kuona nilikuwa sioni vizuri. Nikafika pale nikaondoka nyumbani mpaka kanisani hapa. Nafika tukawa tumeomba sana. Kipindi tunatoka tukakutana na mama mkubwa wangu. Mama mkubwa wangu akawa amemwambia mama kwamba mbona Mariam karudi. Aliponiona tu akasema, akaniambia kwamba yani Mariam amerudi. Akasema mama anaumwa. Mama mkubwa akawa ameniangalia akasema mpelekeni, kuna hospitali iko pale, hospitali ya Iris. Akaniambia kwamba ni hospitali ndogo inatibu tu macho, kwa mpeleke kwa Makoroboi hapo Mataa. Basi tukawa tumeondoka mimi na mama, tukawa tumeenda mpaka pale Iris. Tumefika pale Iris, tukawa tumeingia mpaka kule ndani, kukutana na daktari. Nikaonana na daktari, daktari akaniambia naomba unielezee, nikamuelezea ilivyokuwa kwamba ilikuwa tarehe 15 nilihisi mwasho, nikapikicha jicho. Baada ya muda jicho likawa limejifumba. Akaniambia kwamba kaa hapa nikuangalie sasa yale mitambo ya kumulika jicho, ndio hivyo nikawa nimemulikwa na huo mtambo. Sasa baada ya muda daktari nikamwona amenyamaza, akanyamaza tu, akaniangalia, akaniambia hebu nielezee vizuri, sijaelewa. Nikamwambia. Yule daktari alikuwa ni Muhindi, kwa hiyo Kiswahili alikuwa kidogo hajui vizuri.
Changamoto. Nakuwa changamoto.
Akaniambia kwamba, akamgeukia mama akamwambia limepasuka.
Oh.
Mama akamwambia limepasukaje? Yani limepasuka pasukaje? Akaambia jicho la mtoto wako limepasuka na limepasukia katikati. Yani hapo kwenye hiyo mboni ya jicho, kwenye mboni ya jicho kuna ile mboni nyeusi, alafu kuna kale kamboni kadogo kiusi kandani. Akaambia kwamba yani lilipopasukia limepasukia kwenye hiyo mboni ambayo inasababisha kabisa mtu aone. Kile kimboni kidogo kaa limepasuka hapo. Basi mama akakaa akamwangalia daktari, akawa anasubiria daktari afanyaje.
Basi daktari akamwambia mama, tutampatia dawa atazitumia wiki 2, kama hali itabadilika basi utamrudi baada ya wiki 2, tutaangalia kwamba tumefanyaje,
Muda huo anaelezeana na wewe upo unasikia?
Na mimi Nilikuwepo nasikia.
Ulikuwa unachukulia unahisi nini?
Kiukweli nilikuwa ninalia, yaani kutokea nilivyotoka shuleni mpaka kufika nyumbani kuta watu wana majonzi na mimi naye nina majonzi, yani sielewi nini kimetokea. Tangia mama aliye pale ilikuwa ni kila ambacho kitasemwa kwenye jicho langu. Dadangu alivyoniambia ni umeshakuwa kipofu kabisa mdogo wangu.
Ukakata tamaa.
Nililia. Kuanzia hapo basi machozi ilikuwa tu yanatoka. Mbali na machozi kutoka, hili jicho lenyewe ilikuwa linatoa tu machozi hivyo. Inatoa machozi mpaka kufika kwa daktari. Daktari ameniambia limepasuka, tuna cha kumsaidia, nimpatie dawa mkatumie wiki 2, baada ya hapo mtarudi. Nikaenda nikatumia dawa, nafikiria wiki moja. Nilivyoanza ile dawa ilikuwa dawa moja inaitwa atropine, akanipatia dawa nyingine inaitwa ciprofloxacin. Alivyonipatia zile dawa nikaenda kuzitumia madawa ya maumivu. Niliweka ile kwanza dawa ya atropine kwa mara ya kwanza, nimedondosha kwa jicho langu, nilisikia maumivu kiasi kwamba nilikuwa nimekaa, kwa sababu ukiwa unawekea dawa unakaa hivi unaangalia juu. Nilinyanyuka yani nikakimbia kwa kuchanganyikiwa na maumivu yale ya dawa, afu akutana tena na kidonda, yani kama vile kidonda kimepasuka afu wakiwekea iodine.
Ya, tuchukulie mfano
chumvi au pilipili kwenye kidonda Kwa atropine.
unaweka.
Nikawa nimesikia maumivu sana, nikalia sana. Mama akanionea huruma, mama akanionea huruma. Kawaida ya mama siku zote waga na huruma. Alivyonionea huruma akaniambia kwamba tukawa tumetumia dawa siku 3. Muda huo mama akawa ameshamwambia baba, lakini kawaida wa baba wanachukulia vitu ambavyo yani Simple sana.
anachukulia simple.
Akawa amechukulia atapona tu, atapona. Basi Mama nipo naye.
Mama uko naye kule? Sawa.
Mama akampigia baba simu akamwambia kwamba mtoto tumeenda naye.
Baada ya kukimbia hapo walikushikilia ama ilikuwaje?
Yani ukikimbia lazima utarudi. Yani kwa sababu ya maumivu ile kuchanganyikiwa, kimbia nilukaluka. Nikamaliza nikaa nikasema hapa nitakufa. Baada ya muda basi akaniwekea ile dawa nyingine. Dawa nyingine ilikuwa haiumi kabisa. Nikawekea. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kunywa dawa za maumivu na kulala. Kunywa dawa za maumivu na kulala. Kwa kweli nilikuwa sina raha, nilikuwa sina amani, nilikuwa nahisi hivyo. Kwanza nikifikiria majibu ya daktari kwamba jicho limeshapasuka, ninaumia sana.
Unakosa tumaini.
Basi baba akawa amemwambia mama kwamba nitakuja, lakini nitakuja baada ya hizi siku huku tena mnaweka dawa. Baba akawa bado hajaja. Ndugu wa baba, baba akamwambia ndugu zake kwamba kina shangazi, akamwambia kwamba mtoto anaumwa. Sasa pale kwa shangazi kuna watoto wengine madaktari, wakawa wamempigia simu mama. Unajua mtu akiwa anaumwa, kwa hiyo akapiga simu ile kusema mtoto yani sio salama. Sio salama. Mtoto anaumwa, unampeleka kwenye hospitali ndogo. Mchukue mpeleke Bugando hapo hapo Mwanza kuna hospitali kubwa, mpeleke hata Bugando akamwangalia ajue kabisa tatizo ni nini. Akili yangu moja kwa moja ikajiseti, wakinipeleka Bugando lazima ni yani hapa kuna mawili. Kwanza wanaweza wakanikwangua huu ukungu, yani hapa lazima kwanza nitakinywea wakinipeleka Bugando. Basi wakawa wamenichukua, mama akasema basi twende Bugando. Mama alikuwa na mtoto yule mdogo, kwa akamwambia yule dada yangu akamwambia dada kwamba mimi nitabaki na mtoto alafu wewe uende umpeleke mdogo wako.
ambebe,
Yule kaka mwingine anakaa hapa Mwanza, akaja nyumbani hapa akanichukua mimi na dada yangu. Dada yangu ana umri mkubwa kidogo, na pamoja na yule kaka yangu akasema kwamba tunaondoka tunaelekea Bugando. Basi tukawa tumeomba, baada ya hapo tukawa tumeondoka na kaka yangu ule daktari. Tukafika Bugando, tukaruhusi, tukafanya utaratibu wote, tukachukua kadi, tukaandikia kila kitu, tunaenda sasa kumwona daktari. Nilikuwa na umri wa nilikuwa kwa sasa nafikiria ni miaka 3 Sasa hivi na huu ni mwaka wa tatu.
nyuma.
Kama huu mwaka ukiisha, basi nitakuwa nimekamilisha miaka 3 na 2026 nakamilisha miaka 4 ya kuumwa jicho
baada ya tatizo hilo. Sawa, baada ya kufika Bugando pale utaratibu kaendelea.
Baada ya kufika pale tukawa tumeenda kumwona daktari. Daktari pale Bugando kulikuwa na maspecialist wa watoto, wanawake na wanaume. Lakini kulikuwa na specialist fulani hivi alikuwa ni Muhindi pia, alikuwa ni mbaba.
Akawa amesema kwamba muingizeni mtoto ndani, nikawa nimeingizwa ndani. Nilivyoingizwa yeye akawa ametoka. Akaja sasa mama mwingine. Akawa amekuja mama.
Baada ya pale bado mko nje, hamjaingizwa ndani.
Yaani hapo Tayari tumeshapokelewa, tumeshafanya kila kitu.
hamjapokelewa bado. Okay. Mmeshapelekwa. Ulipelekwa kulazwa au ulipelekwa kwa daktari?
Tunaenda kumuona kwanza daktari.
Okay.
Ili anipime ajue nina shida gani. Sasa nilivyoenda kwa yule daktari alikuwa ni mwanamke, alivyoniona tu akaniambia chukua tishu pale, nikawa nimechukua tishu. Akaniambia okay, sogeza kichwa, nikasogeza kichwa, nikaweka jicho, akaniambia fumbua, nikafumbua macho, akaniangalia. Alivyonimulika akaniambia sogea nyuma, akazima ule mtambo wa macho akauzima. Alivyozima tu nikastuka. Yaani kwanza alivyonimulika tu mpaka ule, yani mpaka kuzima ile, akaniambia sogea nyuma. Afu akazima. Akaigamia kiti. Akaniambia mtoto sogea huko, nikasogea. Akaniuliza ulikuwaje? Nikamuelezea. Ilikuwa siku fulani, tarehe fulani nilianza kuwasha jicho itokee hivyo. Mtoto niambie ukweli, haujachomwa na kitu? Nikamwambia sijachomwa na kitu. Yaani hamna kitu chochote ambacho yani hakipo kabisa, hakipo. Yaani labda hukuingiliwa na mdudu. Nikasema sikuingiliwa na mdudu. Yaani wala tu kuwashwa. Akaniambia ndio. Nikamwambia ndio. Akaniambia hebu njoo kwanza tuongee vizuri. Akanitoa nje, akaniuliza. Akaniambia hebu niambie ukweli, hamna hatukuchapi, yani hatukuchapi kabisa. Niambie ulichoma na kitu? Nikamwambia sikujichoma. Akaniambia sasa ulikuwaje? Nikamwambia nikamuuliza kwani kuna nini? Akaniambia hii jicho lako limepasuka, limepasuka vibaya, limepasuka vibaya kiasi kwamba tunatakiwa tulitoe.
Tulitoe.
Alivyoniambia tulitoe, nikamwambia turudi ndani. Basi tumerudi ndani, akachukua, alikuwa na daktari mwingine mwanamke, akamwambia basi tuondoke.
Wakaondoka.
Yule daktari wakaondoka, wakatuacha Mule, mimi na kaka yangu na dada yangu, wakatuacha.
Wakakuacha pale.
Nikasema sasa hichi nini, wakawa wameondoka. Baada ya kuondoka
Kwani muda ule mpaka anazungumza kulitoa, unajua haya macho yameumbwa kuzunguka, si ndio? Ulikuwa uwezi hata kuligeuza wewe kwa ulivyokuwa unalisikia?
Yani mpaka hapo Mpaka hapo, yani huko ndani nilikuwa sihisi kitu, yani mpaka nafika Bugando nilikuwa nimeshapigwa ganzi, yani sisikii maumivu kabisa, sisikii maumivu.
Kama ganzi. Ili moja lenyewe lilikuwa bado linafanya kazi vizuri.
Ninaona, lakini ni kitu ambacho nilikuwa sijazoea, maana ni vigumu sana kuangalizia jicho ambalo moja Afu ulikuwa umezoea mawili, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana.
Kutumia moja. Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya wao kuwaacha pale, kuna vitu lazima mlikuwa mnavidiscuss kama familia.
Kaka kaniuliza amekwambia nini?
Ndio.
Nikamwambia ameniambia jicho limepasuka vibaya, alafu nikamwambia tunatakiwa tulitoe, amesema anatakiwa alitoe. Kaka yangu naye alikuwa ni daktari, lakini nilimuona amenyong'onyea sana, akawa ameinama. Dada yangu alikuwa hana la kusema, akawa ameinama. Mimi nilikata tamaa muda huo, nikasema itakapotokea basi itokee, kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kulala kwa sababu ya maumivu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu kitakachotokea hapa basi kitokee, ili mradi tu mimi Nipone, hayo maumivu yatoke tu, yaani nisiendelee kujisikia navyojisikia.
Fresh. Nipone. Maumivu yatoke.
Basi wale madaktari wakawa wamerudi, wakaniambia tutakupatia, utaenda wodini. Tangia nizaliwe mpaka nafika huo umri niko form 4 Sijawahi ingia wodini.
Hujawahi kuingia wodini. Mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza, yani kuna watu hata hapo duniani kiukweli hawakuwahi kulazwa, hawajawahi kuumwa wakasema kwamba nipeleke wodini, labda kwenda kusalimia wagonjwa. Mimi nilikuwa sikuwahi kabisa.
Hukujawahi.
Kwa walivyoniambia tutaenda wodini, nilitetemeka sana. Mimi ni mwoga wa sindano.
Ulihisi nini labda kwamba kule wodini kuna
Kwanza nilihisi nikifikishwa tu ti wanaenda kunitolea jicho. Kwa hiyo ndio hiyo akili yako ilikuwa inawaza nikifika tu ti jicho Linatolewa huo huo muda.
ni jicho linatolewa. Sawa.
Nikaenda mpaka kule wodini sasa.
Mkaenda wodini. Wodini mlienda wote au ulienda?
Tulienda, tulipelekwa tulikuwa jumla wanne, daktari anayenipeleka, kaka, mimi na dada yangu.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa tumeondoka. Baada ya kufika kule wodini juu ilikuwa ni wodi ya watoto, nikapatiwa kitanda, nikaelekezwa kwamba hii ni drawer yako na viti viko pale.
Kakabidhiwa kitanda sasa.
Nikabidhiwa kitanda, nikajua kabisa hapa haipingwi, yaani hapa hivi, yani Jicho limeenda hapa.
Lazima.
Pamoja na kwamba nilikuwa nasema kwamba walitoa kitakachotokea kitokee, lakini kwa pale bado ilikuwa inakuwa tena ngumu, kwa sababu nimefikishwa, yani kuna ile hali mtu anasema siogopi kifo, ila kikija lazima utaogopa tu.
Bado
Kwa hiyo mimi nilikuwa na lazima siogopi lolote, ila nilivyoingizwa kule nikakuta watoto kwanza wanalia.
Ulivyoingizwa kule ukaona hatari ndio inasogea.
Hapo ilikuwa ni mida ya mchana.
Sawa.
Tumefika pale asubuhi, lakini mpaka naingizwa wodini ilikuwa ni mida ya mchana. Nafikiria naona watoto wanatolewa theater, mtoto mdogo mchanga analia sana, mpaka mama yake yeye mwenyewe mwenye mama anaona kabisa hana la kumfanyia mtoto wake.
Hayo ni yani ni baada ya kuingia mle kuanza kuona vitu vya mle.
Yani nikawa naona kwanza kuna watoto wadogo, nikiuliza huyu ana nini, naambiwa huyu ana kansa.
Ah, watu wanateseka.
Nikiuliza huyu ana nini, naambiwa huyu matatizo yake ana kansa.
Sawa.
Mtoto mdogo mchanga. Kuna mama mmoja nilimuona mule, alikuwa ni mama ambaye nilivyomuona na dadangu akamuuliza kwamba una shida gani, mi nikajiona tena mbona mimi sina shida, nikajiona mimi ni bora kwa kweli.
Wewe ni bora. Changamoto yake imeanza kuwa ya kawaida.
Endelea kufuatana nasi kupitia 1WILI TV. Asante.